Yes, shalom mpendwa mtoto wa Mungu, ni kusalimu kabisa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Karibu katika maombi ya usiku wa manane. Mungu yu mwema sana, anaweza yote. Basi ninakukaribisha katika maombi haya ya usiku wa manane. Tunakwenda kuharibu kazi zote za Ibilisi kupitia mamlaka ya jina la Yesu. Majina naitwa John Salim. Karibu pale popote pale ulipo, tuungane kwa maombi haya. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba uketia mahali pa sifa, mahali palipoinuka juu, tunakuja tena mbele zako majira haya siku hii ya leo, maana bila wewe sisi hatuwezi jambo lolote. Tunasema asante kwa maana umetulinda majira ya asubuhi, mchana, jioni, hata usiku huu mkubwa wa manane unaendelea kutulinda. Ni kwa neema yako pekee, maana sisi pekee yetu hatuwezi. Yote unaweza Bwana. Ninakuomba Bwana majeshi, ukaonekane juu ya mpendo huyu ambaye anasikiliza maombi haya. Yamkini anapitia changamoto, yamkini anapitia changamoto ya magonjwa. Bwana, ukaonekane wewe pekee ukimlinda majira haya siku hii ya leo kupitia jina lako takatifu Yesu. Na yoyote ambaye anateseka na magonjwa, nianze na wewe ambaye unateseka na magonjwa, Bwana Yesu anakwenda kukuponya pale ulipo. Weka mkono wako eneo hilo ambalo linakutesa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuja tena mbele zako juu ya mpendo huyu. Tazama, amegusa hilo eneo ambalo namtesa. Yamkini ni maumivu ya kichwa, yamkini ni maumivu ya mgongo, kiuno, tumbo, kifua, miguu, hata mikono. Bwana ukamponye kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninaituma mamlaka yako iliyo kuu, Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo, ikalete uponyaji juu ya mpendo huyu ambaye anateseka na magonjwa. Yuko mtu ambaye anateseka na magonjwa, high blood pressure ya kupanda, ya kushuka, ninaifuta kuanzia sasa kwa jina la Yesu, ikawe nomo katika jina la Yesu Kristo. Hiyo pressure ambayo inakutesa leo ikawe nomo kwa jina la Yesu Kristo. Maumivu yoyote ambayo unayasikia juu ya mwili wako yakaondoke kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo hai. Bwana Yesu, ukaonekane juu ya mpendo huyu. Ninaharibu kazi zote za Ibilisi usiku wa leo. Ninaharibu kazi zote za Ibilisi kupitia magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja kila magonjwa, yashindwa kwa jina la Yesu Kristo, yashindwa kwa jina la Yesu Kristo, yashindwa katika jina la Yesu Kristo. Hiyo kansa ambayo nimekutesa kwa muda mrefu, leo ninaifuta kwa jina la Yesu. Leo ninaifuta kwa jina la Yesu. Hiyo damu uliambiwa hospitalini kwamba ni chafu, leo ninaisafisha kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo inapenya juu ya mishipa, juu ya mwili wako. Kuanzia sasa inaondoa kila aina ugonjwa juu ya mwili wako katika jina la Yesu Kristo. Anza kupokea uponyaji popote pale ulipo, iwe uko nyumbani, iwe uko mahospitalini, iwe upo mahali popote unasumbuka na magonjwa. Usiku huu wa leo, kazi zote za Ibilisi tunazivunja usiku wa manane huu kwa jina la Yesu Kristo. Ziharibike upesi katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunaharibu kazi zote za giza, hazina nafasi. Tunasambaratisha kila vikao vyote vya kichawi usiku wa leo. Vikao vyote vya wachawi, vikao vyote vya wachawi, vikao vyote vya wachawi vilivyokusanyika dunia nzima, vilivyokusanyika juu ya nchi mbalimbali, kwa jina la Yesu Kristo tunalitakasa anga hili, anga hili, anga hili, tunalitakasa kwa damu ya Yesu, tunalitakasa kwa damu ya Yesu. Ili anga lote ninalitakasa kwa damu ya Yesu. Tunavunja hivyo vikao vya kichawi kwa jina la Yesu Kristo. Usiku wa manane, matunguli yao tunayateketeza kwa moto. Kila uchawi wa aina yoyote tunauteketeza kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Uganga na ushirikina tunauteketeza kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Moto huu ni wa Yesu, moto huu ni wa Yesu. Tunaharibu kazi zote za giza, kazi zote za yule mwovu zilizotumwa juu yako usiku wa leo, tunasambaratisha kwa jina la Yesu. Nyumba yako tunaitakasa kwa damu ya Yesu. Mahali popote pale ulipo tunakutakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea ulinzi wa damu ya Yesu kwenye nyumba yako, kwenye madirisha, kwenye milango, mahali popote, kwenye sakafu, mahali popote, kwenye parabati.